Bwana, jana ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020. Waswahili wanasema ni siku ya wapendanao, Waingereza wanasema Valentine Day, au sio? Kwa hiyo watu wengi walipata fursa kutoka wao na wapenzi wao, wao na wazazi wao, wao na kaka zao, wao na ndugu zao wengine, au sio? Ya kwenda kula bata za hapa na pale kama siku ya wapendanao na kwa watu wapendanao. Sasa kulizuka mambo mengi sana ambayo yalionekana kutrend na kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, na swala kubwa walikuwa wanaongelea watu kuhusiana na Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch kwamba zile ahadi zote ambazo walikuwa wanatuahidi design kama zimeishia uchochoroni, au sio? Na wakasema kwamba yani hata kupostiana kwenye kurasa zao za Instagram hawajafanya hivyo. Sasa nikaweza kukuletea story hapa kwamba Tanasha Donna Oketch ndo alikuwa mtu pekee ambaye alimposti Diamond Platnumz kwenye Insta story yake na akamwekea malavilavi, au sio? Ya makopakopa kama yote, kumaanisha kwamba anampenda sana, ndo Valentine wake. Lakini kwa Diamond Platnumz yeye hakuposti chochote, watu likawa ni gumzo kwamba da, na maana Tanasha Donna Oketch sasa hivi adesign kama anajipendekeza kwa Diamond, lakini Diamond hana time na yeye. Ilikuwa ni bonge la story ambalo niliweza kukudondoshea hapa mwanzo mpaka mwisho. Ahadi zote za kwamba Tanasha Donna Oketch anavishwa pete wapi? Ahadi zote za kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond watawachia wimbo wao wa Gere wapi? Kwa hiyo watu wakasema kwamba da, ina maana hapa inawezekana kuna kitu fulani ambacho kinafuata. So unajua tena Diamond vituko vituko kama hivi ndio mwisho wa siku nakuja kusikia wameachia bomba. Sasa kwa sasa hivi mtu ambaye anaonekana anadili sana na wambea ni Tanasha Donna Oketch, na kidogo kidogo anaanza kufuatilia umbea, na mwanamke huyu sasa anaenda kuharibika, anakuwa kama yule Zari. Si unajua tena Zari, Zari alikuwa ni binti fulani hivi ambaye yeye alikuwa afuatilii sana umbea, au sio? Ya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, siku zilivyozidi kwenda alizidi kuona mbona kama pressure wa Tanzania inakuwa ni kubwa sana kufuatilia maisha yetu. Akataka kujua bwana kuna nini ambacho kinaendelea. Mara moja moja anaingia anatoka. Mara moja moja anaingia kwenye Instagram kucheki umbea anatoka. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, mama wa watu akaja kapitilizia yako akaingia na kuanza kuwajibu na kutukana matusi na nini. Kwa hiyo sasa hivi Zarina Hassan hashikiki, au sio? Sasa hicho kitu tayari Tanasha Donna Oketch naye naona anaanza kukifata. Sasa hivi naye amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anajibu mapigo kwa wambea. Sasa baada jana ya kuonekana kwamba watu wanaongelea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mbona kama hawa watu wameishia uchochoroni, yaani hamna surprise yoyote ambayo tumemwona Diamond Platnumz ameonyesha kwenye ukurasa wa Instagram, yani hata kumposti Tanasha kwenye Insta story hamna Insta story ambayo inakaa ndani sijui ya sijui masaa 24 sijui masaa 12, bado hakuposti chochote. Watu wakasema kwamba du, sasa hapa kuna nini ambacho kinaendelea? Mbona Tanasha Donna Oketch amemposti lakini Diamond hajamposti? Kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekifanya, na hili ndio maana nikasema kwamba Tanasha sasa hivi kaanza kuingia na kufuatilia umbea, ni kwamba baada ya kuona maneno mengi amekuwa jana usiku bwana Diamond Platnumz akiwa Naivasha Kenya. So unajua tena Diamond yuko kule Naivasha na ameenda kule kwa sababu ya show, au sio? Ukiangalia ile ratiba yake ni kwamba tarehe 15 atakuwa Naivasha Kenya anapiga show ya kwake, au sio? Ya, ni moja kati ya show kubwa ambayo tayari Diamond Platnumz yuko kule anafanya mazoezi na nini, na jujuzi hapa tulikuwa tunamuona anafanya live band. Niweze kukuletea hiyo story, alikuwa amepost kwenye Insta story yake. Sasa Tanasha kumbe kule Kenya bwana yupo na Diamond. Yaani maneno yote yale ambayo yalikuwa yanaongelewa, kumbe Tanasha yupo na Diamond. Lakini kumbuka kwamba hakuna chochote kilichotokea. Yaani hakuna aliyevishwa pete wala hakuna wimbo wote ambao umetoka, ila walikuwa pamoja. Kwa hiyo it means kwamba maneno yote ambayo alikuwa anazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mbona watu mbona kama wako mbalimbali, yani hamna chochote kinachoendelea kati yao, kwa sababu kama kungekuwa na tukio kubwa wasingefanya kimya kimya, au sio? Ya, Diamond si mtu fulani wa kukaa kimya. Sasa wakiwa wote kule Kenya pamoja, wakiwa hapo Naivasha wote pamoja, Tanasha Donna Oketch baada ya kuona pressure wa Tanzania imekuwa ni kubwa sana, watu wanataka kujua kwamba Tanasha Donna vipi? Watu wanasema Tanasha Donna akadanganywa, akaamua bwana achukue simu yake na kuposti mikono tu zikipeana chaz ye pamoja na Diamond. Yaani aliposti mikono tu, au sio?
Hii hapa hivi inatoa uthibitisho kwamba walikuwa pamoja, na kitu kikubwa ambacho amekifanya ni kwamba alikomesha umbea, au sio? Ya kwamba mbona mnaongeongea sana lakini mimi niko naye pamoja. Yani nini yani mnachotaka yani, au sio? Lakini Watanzania si kwamba wanataka wawe pamoja, wanataka wafunge ndoa. Watu wana mambo bwana, wanasema hatutaki kuwa pamoja, wanataka pete kwa sababu Diamond Platnumz alisema kwamba Valentine Day ndo siku ambayo atamuoa Tanasha Donna Oketch. Ilikuwa ni mwaka 2018, alimwambia mwaka 2019 siku ya Valentine Diamond Platnumz anaenda kumvisha pete Tanasha Donna Oketch kwa sababu mwaka 2018 siku ya Valentine ndo Diamond aliachwa. Kwa hiyo akataka aoe mwaka mmoja mbele, manake siku ya Valentine mwaka 2019 ndo siku ambayo alitakiwa kumuoa Tanasha Donna Oketch, lakini baada ya kufika hizo tarehe alisogeza mbele, au sio? Ya, amesogeza mbele. Siku zimetembea, akasema bwana tutaoana siku fulani, lakini zilipofika akasogeza tena mbele. Kwa hiyo mambo yakaenda kama hivyo. Kwa hiyo watu wanataka kuona ndoa nao hawataki kuona wako pamoja. By the way, nimeweza kuona pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, ye pia hajaposti chochote kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Unajua hiki pia ni kitu fulani hivi ambacho yani wanashindwa watu kupata majibu sahihi kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, au sio? Yeah, nimemwona Tanasha Donna Oketch kaposti kwenye Insta story, kaposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini Diamond Platnumz hajaposti popote pale. Kaposti lile eneo ambalo wapo yeye pamoja na Tanasha, lakini hajaposti wapo na Tanasha, au sio? Ya, Tanasha lile eneo ambalo kaposti ndo hilo hilo eneo ambalo Diamond Platnumz kaposti, lakini Tanasha ameonyesha wako pamoja. Diamond Platnumz hajataka kuonyesha kwamba wako na Tanasha Donna. Ni kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna nini nyuma ya pazia, yani wambea wale wanatakataka kufekenyua mambo, lakini Diamond Platnumz anaonekana anajua kucheza sana na akili za wambea, au sio? Ya, ye mwenyewe ni mbongo, ye mwenyewe anajua hivyo vitu kuviendesha, ye mwenyewe Mswahili. Kwa hiyo Uswahili na Mswahili wakikutana, basi unakuta kweli vitu design lazima vidunde. Kwa hiyo wambea kwa namna moja au nyingine wanaweza wakafekenyua mambo, lakini ndo hivyo, mwisho wa siku wanadunda, au sio? Una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
Hail the heaven-born Prince of